Mto jamani, si mnaona eh? Mambo poa eh? Mambo oyo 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 oyo, Tabora safi. Sasa naomba tusikizane. Rafiki yetu Diamond na wenzake wamekuja, si mmefurahi? Mimi nataka tuwe na utulivu, sawa eh? Muulize mwenzako wewe vipi? Muulize mwenzako wewe vipi? Mwambie tulia. Safi sana. Kwa maana sisi tumepiga hatua kubwa bwana, si ndio eh? Yaani tunajisikia hivi kwamba tupo very good. Sasa kabla hatujaserebuka, nataka tuelewane kuhusu jambo moja. Wenzetu hawa wamekuja na ujumbe maalum, wanasema hivi, tuchukue tahadhari. Yaani sio unakwenda wewe unabandua macho hapo unabandika hapa huko wapo hapo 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 unajiendea tu. Kabisa. Yaani kila mmoja wenu aliyeko hapa, sisi hapa, uhai wake ni muhimu sana kwetu. Uongo kweli? Uongo kweli? Muulize mwenzako umesikia? Huo ndio ujumbe unapelekwa. Yaani kwamba unapokwenda umri huu, hata shetani ndio anaulenga huu, anautafuta. Tuelewane kabisa. Yaani ujumbe waliotuletea wakina Diamond ni ujumbe muhimu sana kwa maisha yetu. Kwa nini? Nyinyi hapa ndio mtakaoijenga Tabora. Nyinyi hapa kama tunafungua vyuo, nyinyi ndio mnasoma huko. Kama ni biashara, sasa hivi mnakumbuka tulitoa hapa vitambulisho vya wajasiriamali, tuna maendeleo. Sasa sisi hapa, kama wewe unakuja hapa unajifanya kwamba wewe huko wewe kijiji kizima na mtaa mzima ndio ujue wewe ndiye kijogoo hapa, watu wote wakufahamu wewe, utapata matatizo makubwa. Sasa ndani yake wanasema pia tuangalie hali ya afya zetu. Hebu sema afya zetu. Mnakwenda mnapima, unajua kwamba tuko vizuri. Ukishamaliza unakuwa mwangalifu. Hebu sema mwangalifu. Unakuwa mwangalifu, sema mwangalifu. Nini? Na vitu vitakavyofanya wewe uende kule tunaita nguchu. Ukishapiga nguchu namna hii, unasema sasa nikiwa hapa Isevya naiona Dar es Salaam. Unajiuliza kanywa nini huyu jamaa? Na mle sasa ndio na ngono zembe zinatumbukia humo. Tuko wote. Kwa hiyo wenzako wanapoondoka hapa wametuachia huo ujumbe. Mmeelewa? Muulize mwenzako umeelewa? Utafuata taratibu zako za imani yako na nini, shehe atakwambia, imamu atakwambia, padre atakwambia na kila kitu. Yakikushinda usipige box hivi bila kuvaa gloves eh? Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Muulize mwenzako umeelewa? Mmeona marafiki zetu waliokuja hapa. Sasa mimi nafikiri ujumbe umefika. Lakini baada hapo tunataka kila mmoja ajishughulishe na shughuli za maendeleo, shughuli za kiuchumi. Hebu sema shughuli za kiuchumi. Huku mjini huku hapa tukikuta hapa unakwenda tu huna mpangilio, mara umecheka na ukuta, mara umegeuka huku na kule. Tunamwambia mwenzetu, wewe unaishi hapa mjini. Yakikushinda sukuma ndani. Haya, mmemwona mkuu wa wilaya hapa kutoka Urambo? Amewasalimia. Haya, wasalimie.
Tabora safi! Wasafi safi!
Maambukizi mapya. Sawa eh? Na hasa hasa wanaokataa kataa sana habari ya kwenda kupima, sisi vijana wa kiume. Tuko wote jamani. Tunataka tuwe tumetulia kabisa katika hali ya kutulia hivi. Hili jambo tusilifanyie masiara hata kidogo. Wana Tabora sisi tunapendana. Tunafanya kazi nzuri. Na wale wenzetu ambao mmekuja hapa, mimi sitaki niwaboe jioni ya leo kwa maana tumeongea sana kule chuoni. Lakini nataka niseme ndugu zetu wa Target wako hapa. Wametusaidia sana katika jambo hili.
Ili kufikisha ujumbe kwenu vijana. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo wapigeni makofi TACAIDS. Asante sana.
Wasafi safi. Ba ba. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshaongea. Niwapongeze Mheshimiwa mkuu wa Tabora.
Baada ya hapo tutaendelea na mambo. Tuna maendeleo. Sasa sisi hapa, kama wewe unakuja hapa unajifanya kwamba wewe huko wewe kijiji kizima na mtaa mzima ndio ujue wewe ndiye kijogoo hapa, watu wote wakufahamu wewe. Utapata matatizo makubwa. Sasa ndani yake wanasema pia tuangalie hali ya afya zetu. Hebu sema afya zetu. Mnakwenda mnapima, unajua kwamba tuko vizuri. Ukishamaliza unakuwa mwangalifu. Hebu sema mwangalifu. Unakuwa mwangalifu, sema mwangalifu. Nini? Na vitu vitakavyokufanya wewe uende kule tunaita nguchu. Ukishapiga nguchu namna hii, unasema sasa nikiwa hapa Isevya naiona Dar es Salaam. Unajiuliza kanywa nini huyu jamaa? Na mle sasa ndio na ngono zembe zinatumbukia humo. Tuko wote. Kwa hiyo wenzetu wanapoondoka hapa wametuachia huo ujumbe. Mmeelewa? Muulize mwenzako umeelewa? Utafuata taratibu zako za imani yako na nini, shehe atakwambia, imamu atakwambia, padre atakwambia na kila kitu. Yakikushinda usipige box hivi bila kuvaa gloves, eh? Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Muulize mwenzako umeelewa? Mmeona marafiki zetu waliokuja hapa. Sasa mimi nafikiri ujumbe umefika. Lakini baada hapo tunataka kila mmoja ajishughulishe na shughuli za maendeleo, shughuli za kiuchumi. Hebu sema shughuli za kiuchumi. Huku mjini huku hapa tukikuta hapa unakwenda tu huna mpangilio, mara umecheka na ukuta, mara umegeuka huku na kule. Tunamwambia mwenzetu, wewe unaishi hapa mjini. Yake kushinda sukuma ndani. Haya, mmemwona mkuu wa wilaya hapa kutoka Urambo? Amewasalimia. Haya, wasalimia.
Tabora safi. Wasafi safi.
Mimi niwaambia hii Toronto jamani, si mnaona eh? Mambo poa eh? Mambo oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Tabora safi. Sasa naomba tusikizane. Rafiki yetu Diamond na wenzake wamekuja. Si mmefurahi? Mimi nataka tuwe na utulivu. Sawa eh? Muulize mwenzako wewe vipi? Muulize mwenzako wewe vipi? Mwambie tulia. Safi sana. Kwa maana sisi tumepiga hatua kubwa bwana. Si ndio eh? Yaani tunajisikia hivi kwamba tupo very good. Sasa kabla hatujaserebuka, nataka tuelewane kuhusu jambo moja. Wenzetu hawa wamekuja na ujumbe maalum. Wanasema hivi, tuchukue tahadhari. Yaani sio unakwenda wewe unabandua macho hapo unabandika hapa huko wapo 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 wapo. Unajiendea tu. Kabisa. Yaani kila mmoja wenu aliyeko hapa, sisi hapa, uhai wake ni muhimu sana kwetu. Uongo kweli? Uongo kweli? Muulize mwenzako umesikia? Huo ndio ujumbe unapelekwa. Yaani kwamba unapokwenda umri huu, hata shetani ndio anaulenga huu, anautafuta. Tuelewane kabisa. Yaani ujumbe waliotuletea wakina Diamond ni ujumbe muhimu sana kwa maisha yetu.
Kwa nini? Nyinyi hapa ndio mtakaoijenga Tabora. Nyinyi hapa kama tunafungua vyuo, nyinyi ndio mnasoma mle. Kama ni biashara, sasa hivi mnakumbuka tulitoa hapa vitambulisho vya wajasiriamali.